Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali.
Naam, habari ni vipi? Habari ni gani? I hope yu mzima wa afya, tena afya tele, na hii ni Masesyo Online TV. Jukumu letu sisi ni kukufanya update kwa kusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipende kukushukuru wewe ambaye usha subscribe, lakini pia nipende kukuomba wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Miongoni mwa matukio ambayo yalisubiriwa kwa hamu na watu wengi walitamani jambo hili liweze kutokea na mwisho siku limeweza kutokea na walio wengi wamefurahi kupitia birthday ya msanii ama mwigizaji wa Bongo Movie Aunty Ezekiel, ambapo hapa katikati iliweza kutokea misukosuko ya hapa na pale kuhusiana na relationship yake kuvunjika au break love yake akiwa na baba au mzazi mwenza Mose Iyobo ambaye ni dansa wa lebo ya WCB ambaye ni maarufu pia hapa TZ. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza walio wengi ni kuhusiana na birthday hii ambayo iliweza kuwa na macelebrate wengi sana. Tumeweza kumuona Petit Mani, lakini Irene Uwoya, pia Elizabeth Michael. Lakini watu wengi ambao walikuwa hawa expect ama hawakutarajia ni kuhusiana na ujio wa Wema Sepetu katika birthday ya msanii Aunty Ezekiel. Lakini pia issue kubwa ama mchongo mzima ambao nimeamua nikusanue nikusogezee ukiwa kama mdau wangu wa nguvu ni kuhusiana na upatanisho baina ya wawili hawa. Kama tunavyoweza kufahamu, wawili hawa walikuwa wametengana na ziweza kutokea drama nyingi ambazo ziliweza kuzua gumzo mitandaoni na watu kuwa na hisia tofauti tofauti. Miongoni mwa tukio lililowaacha watu midomo wazi au lililoacha watu na hisia kali ni lile tukio la msanii Diamond Platnumz kuwapatanisha wawili hawa kupitia birthday iliyotokea jana au usiku wa jana, birthday ya Aunty Ezekiel, Mama Cookie pamoja na Baba Cookie. Naam, ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukipokea vizuri na wameweza kutoa mitazamo yao tofauti tofauti baada ya wawili hawa kupatanishwa, ambapo tuliweza kuona Mose Iyobo kidogo alikuwa katika wimbi la stress, lakini usiku wa jana limeweza kuisha. Hii ni baada ya msanii Diamond Platnumz kupatanisha wawili hawa, na ni tukio ambalo limeweza kurudisha furaha miongoni mwa mashabiki ama wafuatiliaji wa kapo ya Baba Cookie na Mama Cookie, Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo. Na lakini pia tuliweza kuona surprise tofauti tofauti ambazo aliweza kuzifanya Diamond Platnumz na matukio mbalimbali ambayo watu wengi hawakuyatarajia huenda yangetokea katika usiku wa jana wa birthday ya Aunty Ezekiel. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda nitazidi kukujulisha na kukuinform nini kilijiri katika birthday ya msanii Aunty Ezekiel. Na nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe, usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kutembelea Masesyo Online TV. Utakuwa umetisha zaidi. Nami sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru na kukwambia.